Kwa majina naitwa Frank Dominic Mgeni alimaarufu kwa jina la Ima Widambe, ambao kesho tunaenda kupigiwa kura za tiki za ndio ili apatikane mmoja ambaye atapewa dhamana ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya udiwani. Mengi wajumbe tulizungumza nilivyojitambulisha kwenye matawi yetu, yale sitayarudia sana, lakini leo nitakazia yale ambayo sikuyazungumza ili muweze kujazia na yale ya siku ile juzi kwenye matawi yetu yote matatu. Kata yetu ina changamoto kubwa sana ya usafi, usafi wa mazingira. Nilipokuwa diwani nilishauri yafuatayo: halmashauri isijihusishe na swala la usafi kwa maana ya kumeneji kuzoa wao takataka na kukusanya mapato. Ili tufanikiwe, halmashauri ikasimishe swala la usafi kwenye mitaa yetu. Kila mtaa utoe kikundi kimoja kipewe dhamana ya kukusanya ada ya usafi. Wakisha kusanya ada ya usafi, wapite kuzoa takataka kwenye mitaa yetu. Ina maana kila mtaa ukijitegemea, hii kata itakuwa safi na itakuwa ya mfano mkoa wa Ruvuma, ikiwezekana nchi ya Tanzania. Kwa hiyo naomba ridhaa ya kwenda kuwa diwani ili sasa nikasimamie tena swala hili ili tupate ridhaa yetu sisi ya kuzoa takataka katika mfumo ambao nimeuzungumza, na tutafanikisha, na imani kata zote au halmashauri zitaiga mfumo huu ili kuleta maslahi mapana katika jamii kwenye swala la usafi. Lakini swala la pili ambalo nitaenda kulishughulikia, yapo mengi kutokana na muda. Swala la pili, kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kanuni za kudumu za halmashauri, mtaa pamoja na kata wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kubuni vyanzo vyao vya mapato na vinabaki ndani ya kata. Nikiwa diwani, niliwahi kuwa diwani, nililifuatilia swala, lakini mnajua mwaka 2015 nilikuwa upande wa pili. Hata ukitoa hoja nzuri kidogo kulikuwa na kubezwa. Nikasema mimi na kiu sana ya kuwatumikia wananchi, basi niende kwenye chama ambacho kinasikilizwa na serikali. Kwa hiyo ili swala nitalibeba tena, nitabuni vyanzo vya mapato kwa utaratibu wa baraza la maendeleo la kata, nikiwa na wajumbe wenye viti wa mitaa. Tutaangalia chanzo ambacho hakitamwathiri mwananchi, hakitaathiri uchumi wa mwananchi, lakini kitatuletea tija kama kata. Tukishakibuni nitapeleka kwa madiwani, naamini wataunga mkono kwa sababu ni jambo jema na itakuwa rasmi kama chanzo chetu. Kwa mwezi ikionekana tunakusanya milioni 5, zinabaki mali ya kata ya Mbinga B. Maendeleo tutakuwa mengine tunafanya sisi pasipo kutegemea halmashauri, pasipo kutegemea fedha za Mama Samia. Lakini la pili, mikopo ya vikundi 10% zipo kwa mujibu wa sheria. Pato la ndani la halmashauri kwa mujibu wa sheria lazima utenge 40% kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya watu wenye ulemavu kama dada yangu hapa. Kama diwani nitasimamia. 2015 2020 kata yangu ndiyo ilikuwa ya kwanza kwa kutoa vikundi vingi vilivyopata mikopo. Kata ya pili ni kata ya Mbinga B. Pamoja nilikuwa upande wa pili, lakini niliongoza, makablasha yapo, mnaweza kutafuta mkaona taarifa halmashauri zipo. Sasa leo nipo chama ambacho kinasikilizwa na chama na serikali. Naamini kila kikundi cha kata hii itakuwa ni rahisi zaidi hata ya mara nne zaidi hata ya awali. Lakini ipo fursa ya mikopo nje ya halmashauri wizarani, kila wizara inatoa mikopo.
Asante, omba kura mheshimiwa.
Jamani, nilikuwa na mambo mengi mazuri, ustawi wa jamii, kushirikiana sisi kwa sisi, lakini kwa kuwa nimewahi kuwa kiongozi, utendaji kazi wangu mnaujua, pasi na shaka, sina haja kujieleza sana. Hapa ni kazi tu, kazi na utu, tunasonga mbele. Naombeni kula zenu za ndio siku ya kesho, ili nipate ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi nikashindane na upinzani. Kwa ninavyojijua wapinzani, najua watamweka nani na muweza, na tunamtandika mchana asubuhi mapema. Naombeni kula zenu.
Asante.